Uzaliwe. Bwana amekugusa kwa namna ya ajabu. Utapokea muujiza kwa njia rahisi sana. Utapokea unachohitaji kwa njia rahisi sana. Utafika unapoenda kwa njia rahisi sana. Utalipa fedha zako kwa njia rahisi sana. Utapata fedha kwa njia rahisi sana. Utafanikiwa kwa njia rahisi mno, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimeyanena haya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe juu sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Niliona utukufu wa Mungu umeshuka sana mahali hapa. Utukufu wa Mungu uliopo mahali hapa ni mkubwa sana. Yaani hapo ulipo wewe tamka tu kile unachohitaji. Hata kama sikugusi, lakini kwa utukufu wa Bwana ambao umezunguka eneo hili, wewe tamka tu ya kwamba napokea afya, utaona afya inakukimbilia kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Amen. Sasa ninaomba tu niende kwenye zoezi ambalo Mungu ameniambia nilifanye siku ya leo. Ili kusudi tusipishane na utukufu ambao Mungu ameuachilia. Kwa hiyo nitaenda kwenye message moja kwa moja. Mungu akubariki wewe uliyekuja, na Mungu awabariki wote ambao mlikuwa siku ya Jumapili, ambao mlishuhudia ukuu wa Mungu. Nimesikiliza shuhuda. Mungu awabariki sana. Ninaamini wengi wametendewa, lakini wengi baadhi yao wamekosa ujasiri kuja kusimama hapa. Ninaamini Mungu amekutendea na atakutendea zaidi na vile ambavyo umetendewa mwanzo. Huwa ninampenda Mungu sana kwa sababu anasema, kwa maana fadhili zake ni mpya kila iitwapo leo. Hapo tu ndo ambapo huwa namuogopa sana Mungu. Fadhili, tafsiri yake ni uaminifu. Tafsiri yake ni uaminifu. Yaani kile ambacho Mungu anakisema ni lazima kitimie. Hata kama mashetani na mapepo yatajitahidi kwa namna gani kupambana, lakini mwisho wa siku lazima wadondokee pua. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata ninakosa cha kusema. Laiti ungeona vile ninavyoona, ungefurahi siku zote za maisha yako. Mimi nikikutazama sikuoni hivyo ulivyo. Mimi nakuona vile utakavyokuwepo. Hilo ni jambo ambalo linanipa kumtukuza Mungu sana, kwa sababu sikuoni kwenye udogo ulionao, ninakuona kwenye ukubwa ulionao mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninatamani na wewe ujione hivyo ambavyo mimi nakuona. Ninatamani na wewe ujione hivyo ambavyo mimi nakuona. Nilipenda kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 12, Yesu Kristo mwana wa Mungu, jambo alilolifanya na Mtume Paulo akaja kulisimulia. Akasema yeye aliyeianzisha imani yetu ambaye ni Yesu, maandiko yanasema alistahimili msalaba na akaisahau aibu kwa sababu ya furaha iliyokuwa mbele yake. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. I don't know if somebody understand me. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Naomba nirudie. Maandiko yanasema yeye aliyeianzisha imani yetu kwa sababu ya furaha iliyokuwa mbele yake, sio furaha iliyokuwa nayo wakati ule, kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake, maandiko yanasema aliustahimili msalaba na akaisahau aibu, kwa sababu alijua siaibiki mpaka mwisho. Kuna wakati ninaenda kuheshimika, kuna wakati ninaenda kuheshimika, kuna wakati ninaenda kuheshimika. Nataka nikwambie unaenda kuheshimika, unaenda kuheshimika, unaenda kuheshimika, unaenda kuheshimika, unaenda kuheshimika kwa jina la Yesu. Mbinu rahisi ya kufikia heshima kwa haraka ni kudharau aibu ambayo uko nayo wakati Mbinu rahisi ya kufika haraka ni kustahimili msalaba, ni kustahimili yale ambayo naona ni ya magumu. Unajua ya kwamba haya ninayaacha hapa, ninakoenda hayapo haya. Karabashata parabadia baande karabashete parabaande lebosaika libojeke pradia baande lebosaika. Ukitazama furaha ambayo Mungu amekuwekea mbele, hata kama unatemewa mate sasa hivi, unajua ya kwamba ninaenda huko mbele ambako hakuna atakayeweza kuninyoshea hata mkono, kwa sababu nitakuwa nimeketi kwenye mahali ambapo sifikiwi kirahisi. Yesu kwa sababu alijua kuna furaha iko mbele yangu. Wayahudi wanamchoma mkuki, anaona kama wanamchoma sindano ya malaria, kwa sababu anajua hii, hata kama nitatoboka, lakini nikijiangalia baadaye sijioni mwili wangu ukiwa na matundu, najiona tu nimevaa vazi la utukufu. Ariabasheke tayabaanelebosaika eriababasaika tayabadiabaanelebosaika eliboshaka pradiabaanelebosika pradiabaane. Leo ninakuombea ubadilishe mtazamo. Leo ninakuombea ubadilishe mtazamo. Watu wengi tuna tatizo moja. Tuna tatizo ya kuangalia yale ambayo tunapitia badala ya kuangalia yale ambayo Mungu anatupeleka.
Amen.
Kuanzia leo acha kuangalia unachopitia, acha kuiangalia njaa ya leo, kwa sababu unakoenda kuna maghala ya chakula mengi ambayo utakula wewe na kizazi chako chote kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu mwenyewe kwa sababu ya furaha kubwa iliyokuwa mbele yake, sio ilikuwepo muda ule. Laiti kama angewaambia watu muda ule kwamba wakati anateswa angewaambia kwamba jamani, mimi nina furaha baadaye, wasingemuelewa, kwa sababu wanamuona kwanza anavuja damu, wanamuona kwanza jasho linamtoka, wasingemuelewa. Lakini yeye wanamvua nguo, wanamwacha uchi, yeye alizalau aibu. Yaani dawa yake ni kuwadharau wanaokudharau ili kwamba ufike kwenye furaha yako kubwa. Rebo shata pa ade rebo saka. Nataka nikuambie leo, wanaokudharau wewe wadharau, kwa sababu wewe unakoenda ni kuzuri kuliko ambapo wanaenda wenyewe. Karabashata parabaade rebo shaka paya baande rebo sika pradia libo shaka taya baande rebo saka pradia rebo shika taya badia baande rebo saka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Watu wengi wana mtindo wa kuumizwa na aibu, wana mtindo wa kuumizwa na mateso ambayo yanaitwa msalaba. Wewe usiumie. Siku moja wakati nafundisha kwa habari ya Anatoti, somo la Anatoti, nilisema hivi: Yeremia alikuwa amefungwa gerezani na mfalme Sedekia. Amemfunga gerezani, dhamana ilifutwa kwamba yani huyo hawezi kutoka tena. Maandiko yanasema walimweka katikati ya uwanda wa walinzi. Maana yake huku kuna walinzi 100, huku walinzi 100, sijui 500 wamemzunguka. Maana yake hata kujigeuza vizuri anashindwa. Lakini wakati yuko kwenye uwanda wa walinzi, maandiko yanasema neno la Bwana likamjia likimwambia, mwanangu Yeremia, inatakiwa ujinunulie shamba katika eneo ambalo linaitwa Anatoti. Can you imagine Mungu akikuangalia wewe, hakuangalia hapa ulipo, anakuangalia kule unakoenda. Ndio kwa maana anasema maneno haya ya kwamba umeshabarikiwa kwa sababu anakuona uko kwenye baraka tayari.
Amen.
Yeremia akaambiwa nunua shamba. Yeremia alivyoambiwa nunue shamba, akawaangalia walinzi, akawaangalia huku na huku, akawa anacheka mwenyewe binafsi, akawa moyoni mwake anasema, yani hawa ndio hawajitambui, kwa sababu wanafikiri watanishikilia milele, kumbe mimi sitakaa hapa milele, mimi ninaenda kujenga nyumba yangu kwenye eneo linaitwa Anatoti. Hawa walinzi nitawaacha hapa hapa walipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Unapolisikia neno la Bwana ukiwa kwenye tatizo, anza kumshukuru Mungu, kwa sababu maana yake hilo tatizo hautafia hapo, kuna mahali unaenda kuketi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa mno. Bwana Yesu atukuzwe sana. Amen. Natamani niongee sana kwa sababu vitu ambavyo nimeviona ni vikubwa mno.
Lakini naomba niishie hapa niingie kwenye ujumbe wa leo. Ninataka kila mtu atakapotoka hapa aondoke akiwa na ushindi wa ajabu. But before, njoo Miranda, come. Yeah, njoo nikusaidie kitu. Njoo nikusaidie kitu. Njoo nikusaidie kitu. Sio kasema sasa mbona mtumishi anatuchanganyia mafaili. Laiti tatizo alilokuwa nalo huyu dada ungekuwa nalo wewe, ungeweza kuzimia hapo hapo. Unaishi wapi?
Majimaji.
Maji Maji.
Ndio.
Leo ni mara yako ya ngapi kuja?
Ya pili.
Ya pili. Jumapili iliyopita ulikuja. Unasumbuliwa na tatizo gani?
Hapana, kwa sasa sijui tatizo linalonisumbulia.
Sasa hujui tatizo linalokusumbua. Hujui. Mume wako
Niko naye.
yuko wapi? Ni wewe? Ah, see. Unajua kwa nini nimekuita hapa?
Sijui.
Najua. Mungu ameniambia nikusaidie tena haraka iwezekanavyo. Tena mimi nikusaidie haraka iwezekanavyo. Kuna kitu kipo kimeandaliwa. Naomba nikutajie idadi ya siku za kuishi ulizobakiwa nazo. Nilipokuona Mungu alianza kuniambia kwa habari yako tangu jana, lakini nilikuwa sijajua ni mtu mwenyewe ni nani. Nilipofika hapa, nilipoanza nikafikiri huyo mtu hayupo. Lakini ghafla Roho Mtakatifu akanidirect kwako. Akaniambia tangu jana nimeugua sana. Nikaambiwa kuna mtu amebakiza siku 6, only 6 days to live. Lakini huwezi kuelewa. Umebakiwa na siku 6. Nitakwambia namna hilo zoezi linavyofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Nitakwambia na ndoto ambazo umekuwa ukiziota siku hizi, siku za karibuni, ndio ambazo zilikuwa zinasababisha, zinafanya mauti yako ikaribie. Umebakiza siku 6 tu. Yaani usingekuja leo, kwa kweli ningetoka kwenye ibada hapa, ingebidi nimuulize Mungu huyo mtu ni yupi. Ingebidi nikutafute tu kwa namna yoyote. Umebakiwa na siku 6 za kuishi. Hizi siku za karibuni kuanzia mwezi wa 4 mwishoni mpaka hizi siku za karibuni hapa, umekuwa mara nyingi ukiota ndoto unakula chakula. Have you remember that?
Ndio.
Yeah? Tena kuna watu muda mwingine mmekaa kama familia mnakula. Yeah?
Ndio.
Sasa hiyo ni sumu ulikuwa unakula. Ulikuwa unalishwa sumu. Jana usiku umelala umeota ndoto afu umeisahau right now.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ongeza sauti kidogo.
Ndio, sikumbuki ndoto niliyoota jana.
Yes, lakini umeamka asubuhi kuna ndoto uliota lakini hujaikumbuka.
Ndio.
Ndio ilikuwa ndoto ya muundo huo huo. Kuna mtu ulikuwa umekaa naye ambaye sasa hivi ni marehemu. Mlikuwa mnakula wote. Sasa shetani alikuwa anajua hiki ambacho mimi nataka kukifanya leo. Ikabidi akusaulishe ili sumu iingie vizuri. Siku 6 kuanzia jana, maana yake leo umebakiza 5. Au nikuache kwanza? Zifike hizo 5, zipite kabisa. Alafu nije kukufufua.
Ndio maana hata jana nilipokuwa natembea nilijiona kama maisha yangu yameisha, yaani nilikuwa najiona tayari mimi si, yaani naona kama ndio nimeshafikia mwisho.
Jana wakati unatembea, Uliona kama umefika mwisho. Yaani uliona kama unajisikia kama kufa kufa hivi. Yes. Sasa haya yalikuwa ni maandalizi. Shetani alikuwa amekutengenezea hicho kifo. Lakini mimi kama sio Bwana niko hapa kukusaidia.
Amen.
Usipitwe na hiyo mauti, sawa? Fumba macho. Fumba macho. Weka mikono yako kwenye kichwa chako. Weka kwenye kichwa. Yes, shika kichwa. Kwa sababu ungekufa kwa namna hii, kichwa kingekuuma. Yes, juzi kichwa kimekuuma sana. Eh? Ni hebu leta mic, leta mic. Juzi Majira ya jioni kichwa kilikuwa kinagonga, kinafanya yui yui.
Ndiyo.
Yes. Sasa hiyo ilikuwa ni experience ya mauti ambayo ilikuwa inataka ikukute. Ungelalamika kichwa kichwa, wangekupeleka hospitali, usingechukua dakika 15, ungekuwa tayari umeondoka. Uko tayari nikusaidie?
Ndiyo.
Ha?
Ndiyo.
Mdomo wako usibane, mdomo wako usibane, uachilie tu. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya kunijulisha mpango wa adui kwenye maisha ya mwanamke huyu. Ninakushukuru kwa maana ukifunua, maana yake ni kwamba umeachilia msaada. Ewe mauti uliyetumwa kwenye mwili wa mwanamke huyu, ninakugeuza sasa na kukurudisha kule ambako umetumwa. Ewe mauti, ondoka, ondoka! Sumu ambayo mwanamke huyu amelishwa kwa ajili ya kumwangamiza, ninaiyeyusha, ninayeyusha sumu. Sumu ya mauti inayeyusha, inayeyusha, inayeyusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kusudio la mauti, kusudio la mauti ndani ya mwanamke huyu, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Enyi majini mliotumwa kumwangamiza binti huyu, haya, ondoka na miachie maisha ya mwanamke huyu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Ewe mauti, hauna nafasi juu ya maisha ya binti huyu, hauna nafasi juu ya maisha ya binti huyu. Ewe mauti, ninakuamuru kuanzia sasa, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena. Ninatangaza upya maisha ya binti huyu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninatangaza upya maisha ya binti huyu. Hakuna mauti itakayofanya kazi tena katika jina la Yesu. Ninatangaza mwanamke huyu aishi miaka mingi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.